Okay. Kwa wale watu waliokuwa wananiuliza namna ya kuseti lock up ya 200%, sasa naenda kujibu swali lao. Utakachotakiwa kukifanya, ina maana utakuja hapa kwenye wallet. Haya, utaifungua. Haya, baada ya hapo sasa utakuja kuingia hapa kwenye kufuli pameandika lock up, utafungua ili kufuli. Kisha fungua hiyo kufuli, unakuja kubonyeza hapa pameandika create lock up. Sawa, unagusa hivi. Sawa. Sasa hiki kitufe cha juu hiki ukikivuta hadi mwisho, manake hapo unakuwa unaongeza asilimia za kuloki. Lakini hiki kitufe cha chini hiki ukikivuta hadi huku mwisho, manake unakuwa unaongeza muda wa kuloki. Hapa kuna mwaka mmoja, no, kuna wiki 2, miezi 6, mwaka mmoja na miaka 3. Hebu tuanzane kwanza na huku juu kwanza, sawa? Unapovuta hadi huku juu, ina maana unataka kuloki kwa 200%. Sasa hapa kama unavyoona hapa, inatakiwa uwe na Pi 117. Sasa mimi hapa nina Pi tatu, ndio maana wananiomba ninunue Pi zingine 114 ndio nitaweza kuiloki hii 200%. Kumbuka lock up ya 100% manake ni ya hizi Pi tulizomaini humu humu kwenye blockchain ya Pi. Umeona? Lakini sasa ili lock up ya 200 uweze kuifanya inatakiwa ununue Pi zingine huko kwenye exchange. Kwa hiyo ina maana inatakiwa jumla ya Pi utakazonunua kule kwenye exchange ukijumulisha na hizi ulizonazo kwenye available balance zitimie Pi 117. Lakini kama unazo 117 kwenye available balance, ina maana wewe ni kuloki tu moja kwa moja bila hata kununua. Ila kama hazijatimia 117, basi ndio inatakiwa ukanunue Pi za kuongezea. Unanunua kule kwenye exchange unazihamishia huko ili uongezee. Kwa wale ambao watahitaji niwauzie, ninazo, ninawauzie, wala hata haina shida. Ya, kwa ndo kama hivyo. Nadhani hapo sasa nitakuwa nimewajibu maswali yenu wale mlikuwa mnauliza jinsi ya kufanya hii lock up mpya ambayo Pi Core team ametuomba tuifanye. Nadhani nimewajibu sasa maswali yenu. Kwa hiyo kama hauna Pi ambazo zimetimia 117 inabidi ununue uongeze. Mfano kama una Pi tano ina maana inabidi ununue Pi zingine ngapi? Mia moja, mia moja na ngapi? 102 hizi timie 117 basi.